Maisha yakikushinda, nenda tu fotokopini faster, utapelekwa mbinguni. Niliwahi kusema siku moja kipindi cha nyuma, nilikuwa nikisema sana nikiwaokoa vijana kwamba kitendo cha kupeana mkono na Dynamo ni kitendo kibaya sana, na wengi wameporomoka kwa sababu ya kupeana naye mikono na kuwa naye karibu, na nafikiri hilo mmelifahamu na limekuja kuweka wazi zaidi ni kwa P Diddy. P Diddy amewekwa, alikutana na Dynamo. Baada ya kukutana na Dynamo tu kawekwa ndani, kawekwa jela. Na siku zote P Diddy mambo yao alikuwa akiyafanya, mbona alikuwa kamatwi? Mbona alikuwa akikamatwi? P Diddy alikuwa akiyafanya mambo hayo anayofanya, lakini hajawahi kushtakiwa, na kama alikuwa analalamikiwa nje kwa nje, lakini hajawahi kukamatwa mpaka kufikishwa jela. Kitendo cha kuonana na Dynamo tu maisha yake yakaharibika. Kwa hiyo Dynamo si mtu wa kumkurubia. Nyinyi wasanii mnajipendekeza mkifikiri kwamba ukikuwa na Dynamo ndio ukifanya naye collab muziki utaenda, yaani na kuhakikishia utafeli maisha. Utafeli maisha. Kitendo cha Dynamo amewapoteza watu wengi, wasichana, mabinti, mademu wanaodate nao wamepotea katika ramani. Na Chukiranga anajua kama nikiachana na Dynamo tu nimepotea, nimekwisha. Kwa hiyo Chukiranga unakuta anavumilia mengi, hawezi kuyasema. Na pia Chukiranga hapo alipo ni katika ile ile system ya kwamba ni mengi tumeyafanya lakini hatuwezi kuyaposti. Chukiranga hawezi ongea wala kuposti, kwa anavumilia mengi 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 mengi.